Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina baba.
Uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Pole kaka.
Asante.
Uko vizuri lakini?
Niko vizuri sana.
Pole sana.
Kwanza pole ya nini? Mbona mara nyingi pole nyingi nyingi?
Eh? Nimetoa pole mbili kama umesikiza vizuri.
Mbili tu, mbili tu ndo nyingi.
Pole ya kwanza kwa ajili ya wahanga wa Kariakoo. Pole ya pili ni kwa ajili ya kuondokewa na mwalimu wenu Miguel Angel Gamondi.
Kubwa ni hili la Kariakoo. Kariakoo linatugusa sote kwa sababu Kariakoo ndo kwenye kitovu cha biashara, kila mhangaikaji anafika pale. Kama sio kufanya biashara basi kununua. Kama sio kununua kumsalimia ndugu yako. Basi ni tupeane pole, kwa sababu kwa namna moja au nyingine lisikuguse moja kwa moja, basi hata jirani, hata mtoto wa ndugu yako ambaye labda alikuwa ameenda tu Kariakoo kwa shughuli zake binafsi.
Naam.
Kwa hiyo ni janga la kitaifa. Tupeane pole na tuombee ndugu zetu ambao bado wako chini. Mungu awafanyie wepesi ili waweze kutoka, tuungane katika maisha yetu ya kila siku ya kuhangaika.
Amina, Mungu awafanyie haweni. Amezungumza hapa Lawrence na mengi umeyasikiliza kwa umakini zaidi. Lakini kwenye hayo uliyoyasikiliza, imekuwa mapema watu wakiona Gamondi kuondoka, na watu walikuwa wanatarajia Gamondi ndiye atakayewavusha kuwatoa kwenye robo fainali aliowafikisha kwenda kwenye nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini imemwondosha mapema na kumleta Ramovic. Vipi, mipango inabaki pale pale au inarudi nyuma kidogo ili kumtazamia kwanza mwalimu mpya?
Taasisi kama taasisi ina mipango yake, na kocha kuna usemi wao wenyewe ambao wameuform katika kazi zao.
Naam.
Kuna usemi wanaita we are hired to be fired. Kwa hiyo ni kila kocha begi lake halifungi mpaka mwisho, analifunga nusu tu, ili huko ambako hajafunga aweke nguo zake aondoke. Kwa hiyo kufukuzwa kwa kocha si ya kwanza Yanga. Hata ndugu zetu hao wanaosema kwamba oh, Gamondi amemuondoa, afadhali Gamondi kafungwa mechi mbili. Kuna mtu alifungwa mechi moja tu hapa akatolewa bila hata kupewa moja tu.
Moja tu. Robertinho au nani?
Hiyo sasa utajua wewe, lakini mtu alifungwa mechi moja tu akatolewa. Sasa kutoka kwa kocha ni mipango ya taasisi, wanaona huyu mtu atatufikisha tunakoenda, au tunaona mipango yake inakwama. Na kuna mambo mengine ambayo yako ndani ya siri ya taasisi yenyewe ambayo si rahisi kuyajua mtu wa nje, lakini mtu wa nje atabaki kwenye utani wa Simba na Yanga tu. Wamefungwa mechi mbili, wamemtoa kocha. Lakini ukipewa scenario ya hasa kocha kuondoka, hata wewe unayepiga kelele kocha kuondoka, unaweza kumpigia makofi yule aliyemuondoa.
Tupe hiyo scenario.
Scenario ni ndabaki kuwa siri ya klabu, kwa sababu mimi ni kiongozi, kuna nao yapata ambayo sitakiwi kabisa kuyagusia hapa, na ndo siri ya uongozi bora. Mimi ni kiongozi, naingia kwenye mikutano hata Jumamosi,
Na ndio hizo siri ambazo zinaifanya Young Africans iwe kwenye mlengo wa kusifiwa tu na sio kukosolewa.
na inawezekana kwa sababu kiongozi bora ni yule ambaye anamaliza mambo katika meza, sio kumaliza mambo katika hadhara na kutoa kila kinachoendelea. Kwa hiyo sisi Gamondi, mashabiki na wanachama, kwa uamuzi wa viongozi wetu waliouchukua, tunawabariki, na huyu kocha mpya aliyekuja tutampa support yote, kwa sababu sisi ndo wenye timu yetu. Sisi tunachotaka ni furaha, sio kubaki na Gamondi.
Na siri hizo ili mtunze, nasikia kuna ankara ambazo mnapata ili msiyasemee hayo mambo,
Ankara manake
kwa maana ya chochote kitu,
chochote kitu nipewe na nani na kwa faida gani na ni kwa nini? Kama mimi ni mwenye,
ili ulinde hicho ambacho unasema kwamba kimemwondosha Gamondi na uwezi ukakisema ni siri. Ameshaondoka, siri ni nini?
mimi ni kiongozi, nafikiri hata wewe kwenye kampuni yako kuna mambo ambayo ni siri ya kampuni. Kwa hiyo hupaswi kumweleza kila mtu, na hata wanachama wengine si wote wanaweza kuelewa.
Sasa mchungaji, kuna wanachama ambao hawaelewi na wanajiuliza kama kwa mechi hizi mbili Gamondi kapoteza, tofauti ni alama moja kwa yule anayeongoza pale, yeye yupo nafasi ya pili. Kwa nini maamuzi yafikiwe? Wapeni sababu ya kwa nini mwalimu ameondoka.
Sababu zitatolewa na taasisi, sio mimi. Na mimi
Lakini umesema kuna siri, pengine ulikuwa ni miongoni mwa wale ambao ulizifahamu hizo siri.
siri naweza nikazijua, lakini mimi sio mtoaji. Kuna msemaji wa klabu, kama ataweza kuziweka wazi basi sawa, lakini kama hata kuziweka wazi zitabaki kwa za klabu.
Maovu yasiposemewa yanaweza vipi kutatuliwa kama uongozi hautakuwa ukiamshwa kwamba kuna ile alipo sawa?
Siri sio maovu tu, hata mema inaweza kuwa siri, lakini sio wengi wayajue. Umenielewa? Siri sio maovu tu. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni kwamba sisi wanayanga tunabariki Gamondi kuondoka, na huyu kocha aliyekuja tutampa ushirikiano, ndio naloweza kusema.
Sasa huoni kama nafasi ya mtani wako Wa msimu huu ambapo mlikuwa mnamuona anachechemea, lakini hatimaye ameanza kukimbia mbio fupi fupi kutafuta ubingwa. Kwa wewe ambaye unalo na unalitetea, haiwezi kawa na safari ngumu zaidi kwenye hizi 20 zilizobaki?
Nyinyi vijana wa sasa hivi mpira wa Tanzania hamuelewi, hata hii Simba na Yanga. Mwaka 97 ilikuwa ni ligi ya Muungano, timu 8 tu. Simba alizidi Yanga pointi 6. Sio moja, 6 katika michezo 8. Mpaka wanaenda kucheza Dodoma. Yanga alichukua kombe. Aliinuliwa Thabiti Bushako, akaingia Chambua, Thabiti Bushako akapiga krosi, Chambua akaingia nao 1-0, Simba kazidiwa pointi 1, Yanga akachukua kombe. Kwa hiyo hii pointi 1 kwa Young Africans sio nyingi na wasijitambe nayo. Kwa sisi tunaoelewa mpira wa Tanzania na Young Africans ilivyo na mipango yake na kujituma kwake, hata wao wanajua. Ndio maana hata kwenye vikao vyao wanasema ukicheza na Yanga mpaka kipenga cha mwisho kiishe ndio ujue umepata ushindi.
Lakini changamoto ni dalili za mvua ni mawingu, na zimeshaanza kuonekana Jangwani kama ilivyokuwa kwa upande wao ilivyoonyeshea kwa msimu jana nafasi ya tatu, na wao wanapata nafasi ya kuona kwamba wanaweza kupata upenyo wa kupata kile wanachokihitaji kwenye hizi hekaheka za hivi sasa.
Kaka mdogo wangu nani Mr. Jafet, Ni kuthibitishie Yanga hii unayoiona ni Yanga tofauti sana na miaka ya nyuma.
Naam, naam. Naam.
Tuna viongozi makini, tuna viongozi ambao wamegawana majukumu yao kwa weredi na kwa nafasi ya kwa akili kubwa sana. Hiyo moja. Pili, nikuulize swali. Hivi unaweza ukafukuza kocha leo na leo ukatangaza kocha kama ulikuwa huna mipango hiyo? Ina maana mipango ya kufunga ni ngumu.
Itakuwa ni ngumu
Kwa hiyo tuna viongozi ambao wanafuatilia hatua ya moja moja, hatua ya kila mfanyakazi kwa undani. Kwa hiyo sisi kama Young Africans ni kuambie Bwana Jafet, hatubabaishwi kuzidiwa pointi 1 na hatubabaishwi kuwa nafasi ya pili. Twendeni mpaka mwisho wa ligi, njoo niulize bwana mchungaji, ulisema namna gani na leo imetokea namna gani? Wewe mwenyewe nafikiri hautanitafuta.
Tunahitaji alama 6 tu ili tuweze kwenda AFCON ya Morocco 2025. 3 tumezichukua ugenini kwa Ethiopia, ilishindikana nyumbani, lakini tunarudi nyumbani ambapo wengi utafsiri ni pagumu kuliko ugenini. Vipi unavyowatazama Guinea kwenye mechi hapo kesho?
Hiyo kimataifa sasa.
Tunarudi kwenye timu ya taifa.
Tumetoka kwenye Yanga.
Kodi imebadilika ghafla.
Sawa, sasa Jafet, hili ni letu sote wa Tanzania. Kosa kubwa tulilolifanya ambayo mimi naliona ni mechi ya hapa ya Ethiopia. Kama hii tungeshinda lingekuwa limebadilika.
Jambo lingekuwa limemalizika.
Na wale Guinea, mimi nakwambia Jafet, tusitegemee kuwafunga hapa.
Guinea tusitegemee kwa.
Tusitegemee kuwafunga.
Kwa nini mchungaji? Kwa nini mchungaji? Maombi yako hayakuonyesha.
Mpira hauhitaji scenario ya uongo uongo. Angalia walivyojituma na Kongo.
Na Kongo, naam.
Angalia na sisi tunavyopambana. Kwa hiyo kuna individual skills ambazo tuna kwa uwezo wangu mimi nikiangalia ya mmoja mmoja bado wanatuzidi. Wakiingia na dhana hasa kutafuta ushindi, mechi kwetu inaweza ikawa ngumu.
Tumewafunga
Tuombe kudra za Mungu.
kwao mchungaji.
Mungu atusimamie. Mpira pokote kule unafungwa, kama unaujua kokote kule unafungwa. Unaweza ukafungwa nyumbani kwako ukatoa matokeo. Angalia Barcelona na Real Madrid, zile zinaongoza kwa kila mtu kufungwa kwake. Real Madrid anafungwa kwake, Barcelona anafungwa kwake. Ushindi wa mara nyingi walioupata ni wa kila mtu kufungwa kwake. Kwa hiyo mimi kama Mtanzania naomba sana vijana wetu waamke vizuri, tupate ushindi, lakini tuingie tukijua kwamba tunaenda kupambana na timu ambayo imetimia kila kitu. Kwa hiyo mi maombi yangu kama Mtanzania sio pointi 6, ni pointi 3 tu. Maana si ndio mechi ya mwisho?
Pointi 3.
Ni pointi 3 tu.
Tumeshachukua 3 kutoka.
Ethiopia. Atujalie Mungu tuchukue na hizi. Lakini tusiingie na dhana ya kwamba tuko nyumbani. Tupambane kwa kila njia tunavyoiweza.
Tukiweka mentality ya ugenini itatupa matokeo.
Itatupa matokeo. Ipi? Mentality ni huwa ni zile zile tu. Mentality ya ugenini na ya nyumbani na kwa gani ile ile tu. Si shida sijui ni nini tunashindwa kutumia uwanja wetu wa nyumbani kutupa matokeo.
Kutupa matokeo. Lolote la kumaliza na wananchi, lolote la kumaliza na Watanzania, na lipi la kuambia mchungaji?
Kwanza na mambo kama matatu. La kwanza kabisa, ndugu zangu, tuwaombee ndugu zetu ambao bado wako katika handaki pale Kariakoo.
Kila mtu aelekeze nguvu zake za maombi pale, kwa sababu unajua hili janga tunaliona si kubwa kwa sababu halijamgusa ndugu yako. Fikiria simu unapokea message ya ndugu yako ambayo yuko shimoni. Nafikiri na inauma sana.
Nauma sana. Sana.
Hilo moja. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, tuwaombee kila mwenye msaada waliojaliwa na Mungu wafike pale watoe chochote kwa ajili ya kusaidia wale ndugu zetu wanaoingia kusaidia ndugu zangu. Hiyo moja. Ya pili ni kuhusu Young Africans. Wana Yanga wowote popote duniani walipo waunge mkono viongozi wetu kwa kumuondoa Gamondi na kutuletea kocha. Nimesikia Lawrence hapa anasema kwamba kocha matokeo yake ya mwisho yalikuwa mabovu. Si afadhali hiyo matokeo ya mwisho? Tumemchukua Gamondi akiwa na miaka 3 hana timu. Lakini si unaona aliwapiga 5. Okay, hiyo tumeiacha. Tulimchukua Nabi akiwa ametoka kufukuzwa na Al Merrikh baada ya kudraw nao hawa Simba, lakini uliona alichowafanya, kawapiga mara 3 mara 7 sije mfululizo. Kwa hiyo matokeo mabovu ya kocha huwezi, sio ndo kipimo chake. Huenda timu aliyokuwa nayo haikuwa na mipango thabiti au wachezaji aliotype ya wachezaji aliokuwa nao hawakuwa wazuri. Kwa hiyo ndugu zangu wana Yanga wenzangu, nawaomba sana tumpe ushirikiano kocha ili aweze kudeliver kila alicho nacho katika timu yetu.
Mimi nikushukuru sana mchungaji.
Asante sana mdogo wangu Jafet, lakini bado kuna kesi moja mimi na wewe ya vile vitu vinne hujanipa muda kuvijibu.
Amina sana. Vile vile ile tukipata wasaa tutaiweka sawa. Wacha tumalize la timu ya taifa, tumalize la Kariakoo.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.